Ugumu wa maisha wasababisha wakazi wa Mlandizi mkoani Pwani kufanya biashara kwenye miundombinu ya TANESCO wilayani humo, ambapo ni hatari kwa afya zao na uchumi wa nchi. TBC imefanikiwa kuzungumza na baadhi ya wakazi hao wakati wa zoezi maalum la kuwaondoa wavamizi wanaofanya shughuli mbalimbali za uzalishaji chini ya nyaya zilizopitisha umeme mkubwa wa kilovolt 130 mpaka kilovolt 220 linalofanywa na Shirika la Umeme Tanzania TANESCO kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi nchini.
Hii inatokana na ugumu wa maisha. Maana anajua mtu akikaa hapa akifanya biashara pata 200 wakalewa nawe ndio anasababisha watu wakae sehemu hizi. Lakini anajua kabisa sehemu hizi ni hatarishi. Lakini anakaa anajua, lakini kwa ugumu wa maisha mtu anaamua kufanya hivyo.
Tunajua kweli ni umeme ni una madhara kwa binadamu, ila kwa shida zetu tunajenga hapo tupate riziki, kwa sababu tunadai watoto ada na tunadaiwa frame kama tumekodi frame kama hivi. Sio kama hatujui, tunajua fika kweli ni madhara kwa ndani ya mwili wetu sisi. Lakini hatuna jinsi, tutafanyaje? Maisha ni magumu.
Kwa upande wao, Mhandisi Nixon Babu, msimamizi wa njia kuu ya umeme wa gridi ya taifa kuanzia Dar es Salaam hadi Chalinze na meneja wa mkoa wa Kinondoni Kusini, wamesema lengo la zoezi hilo ni kuelimisha jamii kuhusu athari za kuishi jirani na nyaya hizo ikiwemo maradhi ya kansa na ugumba.
Nishati ya umeme ina madhara pale ambapo mwananchi anaweza akaishi nje ya ule umbali ambao unatakiwa kisheria, sababu umeme wa msongo wa kilovoti 220, 130 mara nyingi huwa kuna zile magnetic field ambazo kimsingi hazionekani kwa macho na wala hazisikiki, lakini huwa zinakuwepo zile magnetic field, kwa sababu mtu hawezi kuzihisi kwa maana kwa hisia, kwa masikio au kuziona kwa macho, anaweza asifili yale madhara, lakini in the long run madhara huwa yanakuwepo, ambayo madhara hayo yanaenda mbali zaidi kwenye kuathiri afya za wananchi, na pengine zaidi inaweza ikapelekea hata baadhi ya magonjwa mbalimbali, magonjwa kama kansa.
Aidha, Mhandisi Babu amesema TANESCO wamepewa mamlaka hayo kisheria, huku akitoa rai kwa Watanzania kutofanya uharibifu wa miundombinu ya umeme, kwani kukosekana kwa huduma ya umeme kutasababisha madhara ya kiuchumi.